Naam, karibu tena tuangazie yaliyotukia katika ulingo wa siasa ambapo kinara wa chama cha Democracy for Citizens Rigathi Gachagua anaishutumu serikali na gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja kwa kuchochea ghasia zilizoshuhudiwa wakati wa ibada kanisani aliyohudhuria mtaani Kariobangi jijini Nairobi. Naibu rais huyo wa zamani anadai kwamba wahuni walipelekwa kuwashambulia waumini kanisani huku maafisa wa polisi wakiwarushia waumini gesi ya kutoza machozi. Wakati huo huo, spika wa bunge la taifa Moses Wetangula amempongeza Rais William Ruto kwa kuzindua ujenzi wa barabara ya pande mbili ya Rironi Mau Summit, akisema ni muhimu katika kuimarisha biashara katika kanda ya Afrika Mashariki. Gishuki Wachira anatueleza mengi.
You are radicalizing the Kikuyu nation. And that is exactly the mistake mkoloni alifanya. Vile alipiga hii watu ya jamii hii ndio walimkataa zaidi. Na mimi nikwambie gavana, wafuasi wangu walikupigia kura. Bora unatumiwa na Ruto kutuma wahuni kuhangaisha watu ya jamii yangu. Why? These people voted for you. You have turned against them. Sasa Ruto anakutuma na mihuni upige hii jamii ati kwa sababu hataki mambo yako. You cannot get the support of this community by force.
Watu wote tukiwa watu wa fujo, hakutakuwa na Kenya. Lazima watu wajue tuna katiba na tufuate katiba. Viongozi wawache kuwa ati kuna viongozi lazima wakae ni kama wanafuatwa, wanafukuzwa, ni kama ni wakimbiaji, ni kama Kenya sio nchi yao.
Vile amelaunch kutoka Rironi mpaka hapa Mau Summit, isukumwe mpaka kwangu kule Malaba, isukumwe mpaka Isebania, Kericho mpaka Kisumu. Hii barabara inabeba almost 40-50% of our external trade.
Ile by election tulifanya, hiyo ni ishara and a warning kwamba sisi tukiwa Kenya Kwanza na broad based tuko tayari kusonga mbele na Mheshimiwa Rais atuongoze mpaka 2032, atuachie taifa ambayo imejengwa kamili.
Na tunawaambia mambo bado. Hata hiyo Trans Nzoia yeye ni one term, hakuna kitu ingine anatuambia.